Na nilikuambia uanze kuomba na uombe ukiamini. Mambo ya kutoroka mashetani haitakusaidia. Mimi kama mtume niko na wewe kila wakati, na ukijaribu kutoroka ukirudi Nairobi nitakuacha, sitakusaidia.
Hatuwezi toroka tena.
Tutatoroka. Na vile tumeacha hivyo wazazi wangu Nairobi tu wakae tu huko mpaka vile tutamaliza hii mission, ama wanaweza kuja huku?
Wacha ukae huko, nitawalinda, hakuna kitu tawafanyikia. Wamezingirwa na damu ya Yesu. Muhakikishe mmemaliza hii mishoni ndio muondoke. Hii shamba ni lako na utajenga hapa nyumba kubwa sana. Wacha kuogopa mashetani. Mashetani haiwezi kukushinda, na uko na malaika wa Mungu. Na babu yako pia alikuwa amekasirika sana. Vile umerudi najua amefurahi.
Na ama anti hao si watu wanaweza badilika, maybe waombee wabadilike.
Ni shamba tu inawafanya wanakuwa hivyo, lakini maombi itawasaidia sana. Shamba hata haiwezi kuwa yao. So tuendelee kuwaombea na ukuwe na imani.
Kumaanisha na watu watabadilika tu sana.
Ni watu watabadilika, ni uchawi tu inawadanganya, lakini ukiendelea kuwaombea watabadilika. Najua ukiamini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu inaweza mshinda. Uamini na uombe.
Alafu kuna kitu ingine sijui niulize ama niwache.
Uliza.
Ama acha tu.
Kai na kukwaza, uliza.
Hmm?
Kai na kukwaza Roni, uliza.
Niulize. Niulize. Niulize.
Maisha Ndangulo, Bwana unaogopa?
Siulize.
Mimi ni kama mtume, usiniogope.
Niulize.
Siulize.
Hmm?
Uliza.
Ulize. Nilikuwa nauliza. Eh?
Nakusikiza.
Mwacha tu. Ama niulize tu.
Usiogope. Hata kama ni mbaya, uliza.
Unaweza kama unaweza patia wao mabawa. Ukiwa na buruka. Ama haiwezi.
Haiwezekani.
Ah. Unajua kama nikiwa na buruka nilikuwa namwambia buruka. Niangalie kwa shamba, buruka, rudi kwa boma, buruka. Rudi uangalie ama enda upike chai.
Vile babu yako amerudi, ataangalia shamba kila sehemu. Hadi mimi kama mtume huwa nazunguka hii shamba kila sehemu.
Sasa. So okay. So umesema chakula yote hapa tunaweza kula au?
Mnaweza kula, msiogope.
Ile ndizi ilikuwa imekomaa iko wapi?
Ilikuwa huku.
Eh?
Ilikuwa ndizi kweli?
Kwa cameraman ilikuwa huku ama ilikuwa wapi?
Ilikuwa huku. Hizi zitakoma.
Eh? Kuna ndizi, oh, bado Angela kwa ananiambia mama kukula.
Naona umeanza kukua na imani ndogo katika Mwenyezi Mungu. Mjitie nguvu na muamini, hakuna kitu unaweza shinda Mwenyezi Mungu.
Okay, hebu sasa tupatie solution ya vile tunaweza fanya at least jue kama tunaweza fanya nini next. Tuwe Tuweze kupata hizi mauchai za hawa tuzichome zote. Unajua tukizichoma ni hivyo tutakuwa tumemaliza.
Mauchau zao ziko kwa nyumba. Vile tulitoa hapa wakazipeleka kwa nyumba.
Huko kwa boma.
Wako kwa boma nazo.
Sasa ziko kwa boma. Na zile nyoka zenye wanajigeuza nyoka hizo. Ha? Juu niliona walijigeuzanga nyoka. Kumaanisha hizo nyoka ndio wao.
Nimekuambia ukiwaombea watabadilika.
Watarudi kama binadamu tu wa kawaida.
Watarudi binadamu wa kawaida.
Oh.
Nzuri tuko na Pastor Ken hapa atawaombea. Si ndio Pastor Ken? Hmm? Na hawa watu wenye nimesikia wanataka rungu yangu. Oi, hapa kuna shimo.
Si nimekwambia hapa wamechimbua.
Wale chini.
Hawa watu wenye wanataka sijui rungu yangu, wanataka hii mpaka kuna mwingine anaitwa Clinton. Unajua ametufuata hadi huku Shago. Sasa wanataka hadi rungu yangu. Sasa sijui tutafanyaje. Clinton ametufuata huko Shago, anasema oh, anataka kuongea na mimi kuhusu rungu. Sasa sijui shida ni nini.
Clinton anataka usaidizi kutoka kwako. Umsaidie kaa ndugu yako.
Dangulo, yule ni jirani yako unamjua?
Na wewe unamjua.
Oh.
So anataka usaidizi, asaidiwe.
Anataka Dangulo amsaidie.
Na kwa nini wanaitisha rungu basi?
Hebu cameraman, hebu tutie Clinton hapo, tulimwache huko.
Clinton! Hebu kuja. Ah, Clinton.
Clinton ako na shida na inafaa msaidie.
Wewe Clinton. Umekaa huko balala huko.
Unajua amekuja usiku.
Ulikuwa umelala. Unalala hadi kwa mandizi bro.
Kwa amelala pale.
Njaa.
Kuja tu hapa. So Clinton, hebu sikiza hapo. Oh, unajua hujaniambia unataka usaidizi wangu. Niliona tu umenini, oh. Nasema oh Dangulo sijui nini. Kumbe unataka nikusaidie na usemi.
Najua Dangulo ni venye pia wewe nimeona shida umekuwa nazo nikaona nikaa na kupressurize, lakini nimekuanga na shida sana. Shida hata mi hadi ukiangalia kuna watu walikuwa na kuna jamaa pia kwangu kwa channel yangu watu wameniambia nikaa nataka kupeana, unajua si ati nilikuwa nataka kupeana, lakini hata nikuweke tu wazi nikwambie tu ukweli penye shida inaingililia. Mimi nimekuwa nikihangaika sana mambo na Queen Mother, mambo na hiyo mashetani ya nini na nini na nini, lakini ukweli umekuja kujulikana si mambo na Queen Mother. Mainly kenye inasumbua penye mamangu wako wewe najua wewe hujui, lakini unahusika na wewe.
Sawa, sawa, acha tuongee baadaye. So Angel, ndio Clinton hapa. So acha tasikiza usaidizi wake, anataka tumsaidie nini? Alafu atatuambia.
Lakini usimwache peke yake. Hakikisha umemsaidia.
Sawa. I will do so.
Wewe Dangulo. Kwani
Ni nini mbaya Clinton? Kwani wewe?
Huyu Clinton ni kama amechanganyikiwa.
Malaika.
So guys, mmesikia vile kumesemekana na pasi. Nashukuru tu sana. Umesikia tu mzuri, hawa watu tukiombea wanaweza badilika. Sasa mimi nataka tu hao manti yetu wakibadilika, bora tu waende kwao, unaona? Watu wachie boma yetu, alafu boma yetu tafute tuone vile tunaweza angusha hadi hapa nyumba, unaona? Itakuwa imesema.
Naweza enda?
Eh? Unaenda wapi? Ukae hapa tusaidiane. Unaenda wapi?
Amestuka.
Clinton unastuka nini?
Nimestuka.
Hizi vitu umesha.
Tafanya aje sasa?
Hakuna uchawi huku. Mambo ziko huko kwa boma. Hao maanti wameziweka huko kwa boma. Ndio nakwambia tukirudi huko kwa boma tutakuwa na vitu vingine hapo utashangaa.
Sasa pastor. Sasa si tutaomba tu basi turudi kwa boma.
Kuna mahali ulikuwa unataka tuende hivi, si tuende.
Sasa lakini si nani alikuja anaitwa je mzae?
Bwana tena kunichanganya bwana.
Ni nini mbaya?
Tukuchanganye.
Hatuwezi enda huko jamii. So pastor, itabidi tu tuombe.
Turudi tu juu so far tumeambiwa hakuna uchawi yoyote hapa. Kama kungekuwa na uchawi tungeanza kuzitafuta. Lakini malaika alisema hizi uchawi zimechukuliwa zimepelekwa huko kwa boma. Wameipeleka huko kwa boma. Sasa hapa tu ni
Clinton, huku ni Kakamega bwana. Ni kuna mtu alikwambia kuja Kakamega. Kuna mtu alikwambia kuja Kakamega. Sasa wanaweza kustuka stuka hapa vile.
Mimi sikuwa na expect kunini huko.
We aim yako najua ni hii lakini utapata.
Oh, umetumwa
So
Sijatumwa mimi.
ama unataka usaidizi?
Nataka tu jamaa anisaidie.
So pastor, tuimbe tu Clinton. Kwanza nasikia unajua kuimba sana. Tuimbe tu alafu tu nini?
Tuende turudi huko kwa boma.
Okay. Unajua nilikuwa nimenini kidogo. Okay, let's hata tu tuamini tu worship, napenda ku worship. Naimba wimbo inasema ni wewe. Ni wewe Bwana, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama yeye.
Hakuna.
Oh, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe. Alfa na Omega Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni Ni wewe.
wewe. Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, Ni wewe.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe.
Oh, Ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Oh, sema neno moja Bwana, roho yangu itapona. Maneno ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, watoto wangu na waweka kwako, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike
milele. Oh.
Milele oh.
Milele. Oh.
Milele oh.
Milele. Oh.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, tunainua Jehova mikono yetu juu, tukisema ya kwamba wewe ni Bwana.
Yes. Ndiyo Bwana.
Jehova Bwana, asante Bwana kwa chochote malaika umemtuma mahali hapa, na kwa chochote amesema Bwana.
Asante Bwana. Asante
Jehova, tusikate tamaa.
Yes.
Asante kwa kututia nguvu.
Asante Bwana.
Asante kwa kila jambo malaika amesema Bwana, ya kwamba Jehova utasimama nasi Bwana mpaka ya mwisho.
Asante Rabi. Ndiyo Bwana.
Jehova, naomba tupiganie, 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 tupiganie.
Ndiyo Bwana. Tupiganie Yesu. Tupiganie Bwana. Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we pray, trusting and believing.
In name of Jesus Christ. Amen.
Amen, amen, amen.
Sasa
In the mighty name of Jesus. Katika
In the mighty name of Jesus.
In the name of In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Na kukemea kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Katika jina la Yesu Kristo.
Na kukemea kwa
In the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire.
Nyinyi mapepo mkaweze kuteketea, ukarudi kuzimu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Holy Ghost fire. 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 Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakuteketeza, tunakuamuru, hauna mamlaka, hauna uwezo, hauna nguvu. You are powerless. You are powerless. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
In The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Thank you, Father.
In the mighty name of Jesus. Nazima nguvu zako, nazima moto wako kwa
Shindwe. Shindwe.
Ulinyang'anya mamlaka na nguvu,
jina la Yesu Kristo. In the
Shindwe.
ukanyang'anya uwezo na damu ya Yesu Kristo.
mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Hauna nguvu, hauna uwezo, hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus.
Shindwe.
katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Shindwe.
We pepo unataka nini?
Thank you, Father. Thank you, Father.
Nataka Junior. Nataka Junior. Nimetumwa nichukue ule kijana.
Anataka ule mtoto.
Nataka Junior.
Utapata.
Hautamchukua kwa jina la Yesu Kristo.
Hautamchukua in the name.
Hautamchukua kwa jina la Yesu.
Nataka
I protect him by the blood of Jesus.
Out.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Yes, Jesus.
Junior, wherever you are, in the name of Jesus.
Yes, Jesus. In the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire.
Fire.
Holy Ghost fire.
Fire!
Fire, yeah, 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 yeah.
Fire!
Fire.
Fire, yeah, yeah.
Fire!
Fire, yeah, yeah.
Fire!
Fire, yeah, yeah.
Fire!
Hangaika.
Fire!
Isha nguvu.
Fire!
Isha nguvu.
Fire!
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fire! Fire!
Enda kwa jina la Yesu.
Fire.
Katika jina la Yesu.
Fire.
Fire, yeah, yeah, yeah.
Katika jina la Yesu.
Fire, yeah, yeah, yeah. Fire, yeah, yeah.
Holy Ghost fire!
Fire, yeah, yeah.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire.
Fire! Kwa jina la Yesu.
Fire in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Fire!
Holy Ghost fire!
In the mighty name of Jesus.
We. Sasa wanakuja watakuwa natusumbua sumbua huku. We.
Wa?
Sasa huyu sijui anatakia nini Junior?
Hey.
Wa?
Ni nini unaniangalia hivyo kama umeshangaa?
Nini?
Mimi niko confused.
Uko confused aje?
Sikuwa na expect kukuja tena kupatana na haya huku hivi. Lakini Mungu ni mkuu. Hawa.
Lazima upatane, hakuna mtu apitii magumu, kila mtu anapitia. Sasa usidhani ati
Sasa wanataka Junior ni mtoto wako? Ni yule mtoto wako ama Junior ni nani?
tutukaa mtoto kwa wengine kadogo tulikuwa alikuwa anatusaidianga huko Kongo.
Oh! Hey, shindo katika jina la Yesu Kristo.
Sasa anataka huo mtoto, sijui anataka ampeleke wapi. Ati anampeleka kwa Maxwell. Alisema Maxwell ndo amemtuma na Maxwell ndo anajua wazazi wa huo kijana mali yako.
Pastor,
Sasa huo ametumwa akuja achukue huyu kijana.
mapepo imetawala Kenya. Mapepo imetawala Kenya.
Ndio maana unamuona ako hapa.
Wa? Mungu atatusaidia. Mungu atatutetea. Mungu atatupigania. Mungu ako pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Sasa hebu tuombe si tuende tutoke hapa.
Oh my God. Oh Jehovah Jireh. In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kuaibisha kazi ya shetani. Asante Bwana kuaibisha kazi ya adui. Jehova, ninaamini ya kwamba Jehova, mahali ulituleta hapa Bwana Jehova Jireh, tunashukuru jina lako Jehova Bwana. Ututetee Jehova Bwana katika hii shamba Bwana, katika hii boma Bwana, in the mighty name of Jesus. Ninatangaza ushindi Jehova Jireh ndani ya hii shamba Bwana, in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
Ninapogusa hii shamba Bwana, irudie kwa hii shamba Bwana Jehova Jireh, in the mighty name of Jesus, I pray trusting and believing.
In the name of Jesus.
Amen.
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 Thank you, Jesus.
Sasa si tutoke tu hapa. Jara sijui Dangula ametuachanisha hapa, sijui akaenda wapi. Hata si tuende. Juu tuwezi endelea kukaa hapa.
Na Daglo mwenyewe ameenda wapi?
Mimi sasa unajua tuwezi endelea kukaa hapa.
Nilikuwa nataka pia niongee kwa naye kidogo tu.
Si tutaenda kumwangalia labda.
Unaweza mpata, unajua tunaweza mpata.
Maana tukuongea na yeye.
Sawa.
Ni sawa basi pasta. Jua tutaenda huko kwa boma alafu uta nini? Tena tukuombea hata huko juu wamesema hapa hakuna uchawi. Wewe ulikuwa wapi? Juu hata tulikuwa tumesema tumeomba. Tulikuwa tuna hapa ule pepo ilikuja hapa tena kutusumbua.
Imerudi kutusumbua mahali hapa.
Nini hiyo?
Yule mwenye anasema ati anataka Junior, alikuja hapa.
Pepo anataka Junior.
Na kwani unamtaka nini?
Mimi sijui, si walisema Maxwell ndo anamtaka. Na yeye ndo anajua mahali wazazi wake wako.
So, okay. So guys, si ndio hawa? Basi nakushukuru tu, asante kwa kazi mzuri. Na I hope tukienda tena kwa boma hawa watu watatushinda. Watu wawili watatu hawezi tushinda. Yule anti watatu ndio tujaimjua ni nani, but I hope vile tumerudi tutamjua ni nani. Na yule anti watatu tujaiona sura yake. Sasa hatujui Ama ni kwa hao watu wanajifanya kuna anti watatu? Hiyo tutaangalia baadaye.
Hakuna, lazima kukuwa na mkubwa. Ah, anti hawezi kuwa watu wachawi hivyo peke yao. Kuna mtu tu mwenye anawapea hizi power.
Okay. Okay, so guys, I hope pia nyinyi mko hapo nje mmesaidia kuomba na nashukuru tu sana. Na pia mtupatie advice zenye zinatujenga, si zenye zinatuumiza. Si ndio pasi? Haina haja mtu aandike comment yenye anajua huyu jamaa akisoma, itafanya nini? Itamuumiza. Bora kama una feel unataka kuandika kitu mbaya, wacha tu. Sawa, wacha tu. Yeah. So guys, wacha tutaonana in the next episode tukijua huko home kuko.